Unadhani Marekani wame Trump kawapitisha katika njia ambazo wao hawafurahishwi nazo kwa awamu yake?
Lakini the industrial military complex inafurahia kwa sababu kukitokea vita ndo wanauza silaha, na makampuni ya silaha hisa zake ndani ya hizi siku 10 yote Northrop nafikiri na makampuni yote ya Marekani ukiangalia, hata mtu anaweza kwenda kugoogle, hisa zimepanda wastani wa 3% ndani ya siku 10. Maana yake ni nini? Watu wameona vita ni dili. Kuna msemo mmoja unasema zamani silaha zilikuwa zinatengenezwa kujilinda kwa ajili ya vita, sasa hivi vita zinatengenezwa ili kuuza silaha. Kwa hiyo tupo kwenye dunia ambayo industrial military complex ambayo inadhibitiwa na majitu yenye fedha nyingi yanayodhibiti uchumi wa dunia hii. Hawa unaona kilichotokea Middle East. Hivi unaelewa ni kiasi gani cha silaha kitahitajika kurejesha hazina ya silaha zilizotumika ndani ya siku 10? Ni mabilioni ya kiasi gani ya fedha? Kwa hiyo kwa wao this is good business. Hata kama vita itasimama, watauza silaha kwa miaka hii 5 za kutosha. Marekani mwenyewe silaha hana, ndio maana nimesema Rais Trump amewaita wenye viwanda wazalishe zaidi. Wale hawazalishi tu, wanazalisha wanaiuzia serikali ya Marekani. Kwa hiyo hiyo ni soko lipo. Yaani wewe zalisha tupe, hela ipo. Second, Middle East hakuna silaha, kwa maana ya kwamba defense system nyingi zimeharibika, rada zile ambazo ni billions of dollars zimeharibika. Kwa maana yake ni kwamba hawa wote ni wateja watarajiwa. Israel, amini, na wao wameshatumia silaha za kutosha. Urusi wametumia silaha za kutosha na bado wanaendelea kuzitumia. Ulaya hali wameshaiona ilivyo, wanategemea silaha na wameingia mikataba na Marekani. Ile 5% ambayo Trump amezilazimisha nchi za NATO kuongeza kwenye expenditure yake ya defense, ya ulinzi, mikataba yake ni kwamba silaha nyingi watazinunua Marekani. Sasa Marekani anataka silaha zake mwenyewe. Marekani anatakiwa atazalishe silaha za kuuza nchi za Ulaya, kwa sababu nchi za Ulaya zimeshaondoka kwenye game ya utengenezaji wa silaha na teknolojia. Mchina anawapiga, Mrusi na Marekani na Israel. Kwa hiyo hawa ndio ni soko Ulaya nzima, na lazima waongeze, wamesha pledge kuongeza hiyo defense capacity kwenye idara zao za ulinzi. Kwa hiyo sijui tunaona hilo soko watu waliolitengeneza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa watu wana furaha kubwa. Trump has done a good job. Akiingia kwenye chumba hivi wana wote wanasimama wanampigia makofi. Ila raia wa kawaida wa Marekani ambao hawahusiki na hiyo industrial military complex pamoja na mapigano au ambao vijana wao ndo wanaenda kupigana wanakufa huko, hawa wanaumia na hawakubaliani na hili jambo. Lakini
Naona hata Harris Kamara pia alikosoa vikali Trump.
of course hata kwa sababu Trump anamkosoa Obama, anasema kwamba Obama ndiye aliyesababisha Irani kuwa na nguvu hii, na marais wa Marekani wamekuwa wavivu na sio wathubutu, ndio wameipelekea. Yeye ndio mthubutu pekee, wamekuwa wakiogopa. Sasa taarifa zinasema kumbe marais wale hawakuwa wanaogopa tu bure, calculation zilikuwa nyingi, nishati, washirika wetu, lakini vile vile msaada, usalama pia, hii nchi yenyewe ikoje, jiografia yake, miundombinu yake, tunaweza tukafanya tulichokifanya Iraq. Toka Iraki vita imetokea zaidi ya miaka 20, Irani amekuwa akiaminishwa you are next. Kwa hiyo Irani alikuwa kwenye state of war toka vita ya Iraki ilivyoisha. Alijua tayari mimi ninafuatia.
Alikuwa kwenye queue tayari.
Kwa hiyo kwa watu waliokuwa wanaangalia siasa ya ulimwengu ilivyokuwa inakwenda, ulikuwa unamhitaji tu rais mmoja wa Marekani ambaye alikuwa na uwezo wa kutekeleza, na unamhitaji pia kiongozi mwenye msimamo mkali ndani ya Israel kama Benjamin Netanyahu, na serikali yenye msimamo mkali ambayo ya kusema tunaenda, tutafanya tunachoweza kukifanya kuangamiza, lakini hatuwezi kufanya wenyewe, lazima tuwe na backup ya Marekani. Sasa rais wa Marekani kama Joe Biden hakuwa tayari. Obama hakuwa tayari. Bushi alipambana akafanya hizo nyingine, akasema jamani, mimi nimefanya Iraki, nimefanya Afghanistani huko, nimepiga piga na huko, basi hii inayobaki ya Irani atamalizia mwingine. Kwa Trump alitaka kuchukua heshima kwamba mimi ndio nimekuja kuula na kutafuna mfupa mgumu ambao ulishindikana. Sasa whether ameutafuna mpaka sasa inaonekana mfupa bado Ni mgumu na umeshindikana kumezwa.
Ni kama Trump anakanyaga sana sheria ambazo pengine wao walihusika kuzitengeneza. Maana ukiangalia hii walivyovamia wakamchukua Nicolas Maduro, ni anakiuka sheria za kimataifa.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo sasa hichi anachokifanya Trump, kwa sababu Trump ni kama anajitanabaisha, ni kama kiranja wa dunia hivi, na hakuna mtu wa kumuonya, watu wanaishia kutamka matamko ambayo tu hayana meno, inabaki hivyo. Si inaweza ikaleta hatari zaidi sasa katika dunia, kwa sababu anafanya kile ambacho hakuna mtu ambaye anaweza akamrudisha nyuma. Kama hivyo amekwenda Venezuela, yameshapita, anazidi kufanya, anavuka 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 na kufanya anavyojisikia yeye.
Mi nafikiri kuna sehemu pia na yeye na pamoja na Fayala amesema ana level hiyo. Pamoja na kwamba Trump ni, mimi ni wao anasema ni rais asiyetabirika, yani ni ngumu kuelewa atafanya nini.
Unpredictable.
Lakini kulikuwa kuna lazima gani wa kurejea tena? Wamarekani kwa nini walimpa hiyo akarejea tena?
Sasa pia unatakiwa
Inasemekana kwamba ni Pentagon waliamua hivyo, ndio maana Kamala
Trump wa kwanza ni Trump aliyejipambanua. Yeye hapendi vita na hakupigana vita. Of course shambulio kubwa alilofanya dhidi ya Kasim Suleimani yule jenerali wa Kiirani ambaye alikuwa anaonekana ni mwiba mzito sana kwa operation za Marekani Middle East nzima na ile Axis of Resistance, ile ncha ya uhanaharakati na mapambano ya upinzani dhidi ya sera za Marekani na Israeli. Trump hakuonekana kusherekea, na zipo clip zake sasa hivi zinasambaa na tweet, aliwahi kutweet kwamba aliwahi kusema Obama wakishashindwaga kuwa na hoja za msingi na kujibu maswali magumu utashangaa na anaenda kuishambulia nchi fulani. Kwa hiyo Trump yule ambaye alikuwa si muumini amepinga vita za Iraki, amepinga mpaka kwani aliye au tumesahau jamani, kwani Afghanistan aliyesababisha au aliyefunga mahusiano ya kijeshi na uwepo wa vikosi vya kijeshi ni Trump. Mwisho waliondoka tena pale, yani yule rais wa Afghanistan
Ndio.
Hamid Karzai.
Karzai aliondoka pale Afghanistan kwa aibu, kwa sababu Marekani waliacha, waliondoka, yani walikimbia tuseme. Kwa hiyo hiyo ni miaka 20. Kuna mtu ametania amesema Marekani walitumia miaka 20, waliondoa Taliban afu wakatumia miaka 20 kuirudisha Taliban. Kwa hiyo na sasa hivi wamemuondoa Khamenei, wametumia siku nyingine tena kumrudisha Khamenei, sababu aliyekuja pia ni Khamenei. Kwa hiyo wakati mwingine nachoweza kusema ni kwamba pia na yeye kuna mistari sidhani kama anaweza kuivuka. Kwa mfano, tunafahamu alianza chokochoko na Korea Kaskazini, na Korea Kaskazini wakadeclare sisi silaha za nyuklia tunazo.
Ndio.
Pia tuna kombola la Intercontinental Ballistic Missile, kombola la bara kwa bara ambalo linaweza kufika. Walitaja kisiwa ambacho kinamilikiwa na Marekani, nafikiri Guam, nafikiri kinaitwa Guam. Wanasema kombola letu pale Guam linafika. Maana yake ni nini? Kombola la ballistic missile intercontinental ambalo linafika Guam, maana yake linafika kwenye landmass yako, kwenye eneo lako. Maana yake ukinisumbua nitalirusha, na lina uwezo kutoka hapa nilipo, hata kama we uko mbali litafika. Kwa baadaye Marekani walivyo
Na alizuiliki na ile Iron Dome.
kabisa.
Kwamba likienda linatandika tu.
Yes. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya Korea ya Kaskazini kutangaza wanamiliki silaha za nyuklia, tumeona sasa hivi military aggression ya kusema tubadilishe regime, kwa sababu hii issue ya kubadilisha regime hata Korea Kaskazini imefanyika, movement nyingi zimefanyika, ila baada ya wale kujitangaza tunazo silaha za nyuklia, maana yake usalama wa maslahi ya Marekani Asia Pacific, kwa maana ya Japani ni mshirika wake mkubwa, Korea ya Kusini ni mshirika wake mkubwa, hizi nchi nyingine kama Filipino na nchi nyingine nyingi pale, zote ni maeneo ambapo kuna military bases za Marekani na pia at the same time kuna maslahi makubwa ya Marekani huko.
Regime change.
Maana yake huyu bwana atapiga na pia anafika kwako. Ile tunaiita deterrence. Kwa hiyo ni hali ya kitisho cha kukuzuia wewe kunichukulia poa au kunipuuza.
Usipime maji.
Yaani kwamba mimi ukija ndakupokea kama ulivyo
Nichukulie poa.
Ulivyokuja.
kuja. Kwa hiyo ndicho Korea wanachokifanya. Ndio maana unaona sasa hivi kuna stability, kumetulia, kwa sababu, na ndio maana watu wanasema sasa hii itawapa kasi na nguvu, kwa sababu huyu Khamenei Junior ambaye amekuja Ayatollah mpya atawaza kitu kimoja, kama baba yake ameuawa, mama yake mzazi ameuawa, mtoto wake ameuawa, mtoto wake ameuawa, mke pamoja na cousin wake wote wameuawa.
Na mke wake. Mke.
Maanake siku moja. Lakini sio hivyo tu, Israeli wamemuua Ismail Haniyeh pale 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 Iran. Israeli wamemuua Nasrallah Lebanon. Israeli wamemuua kiongozi wa pili aliyechaguliwa baada ya Ismail Haniyeh kuuawa, wamemuua pia pale Gaza. Kwa hiyo maana yake ni nini? Na wamesema yoyote atakayechaguliwa tutamuondoa. Kwa hiyo Khamenei huyu anawaza, ana miaka 56 sasa, babake amefariki ana miaka 84.
Hata huyu Khamenei Junior ni mtu mzima pia.
Kwa hiyo maana yake ni mtu mzima, lakini bado ana zaidi ya miaka 30 pengine kwa afya njema ya kuiongoza Irani.
Yes.
Sasa anawezaje kuiongoza Irani bila kuuawa au bila destabilization? Kwa sababu usifikiri hawa wakiondoka ndio imeisha. Bado uhasama wa Irani na Israeli hauwezi kuisha sasa hivi kirahisi. Kwa maana yake bado ataishi kwenye hali ya mashaka. Sasa je, hata kuwa kushawishika kusema hapa namna pekee ili taifa litakuwa salama na litaheshimiwa ni lazima tuwe na hizi silaha. Na tayari tukumbuke ile stockpile yale madini walioyarutubisha mpaka sasa hivi kwa ushahidi, yale madini kwa kipindi hicho, maana ni mwaka jana huko, yalikuwa yamefikia 60%. 60% maana yake umebakiza asilimia chache kufikia weapon grade. Sasa hayaeleweki yako wapi zile hizo enriched uranium hazieleweki ziko wapi, na Irani kwa mazingira walionayo inawezekana bado wanaendelea na pengine tayari, narudia tena, pengine tayari
Enrichment. Na labda ndio hiyo confidence inayofanya waseme kwamba bwana hapa, yani hatusimamishi vita.
hii hapa kwamba pengine tutegemee ndani ya miezi michache ijayo huyu Ayatollah mpya akasema tayari tuna silaha za nyuklia. Na ndio maana zimezuka taarifa kwamba vikosi maalum vya Marekani vinaandaliwa, vinafanya sasa, hii ni taarifa za kiintelijensia sana, vinatafuta namna ya kufanya infiltration ya ndani kwenda either kuzipora hizo enriched uranium zilizorutubishwa au kuzilipua na kuziangamiza ili Irani asiweze kufanyaje, kwa sababu kwa sasa hivi sasa ni kama ameshaona kwamba hakuna namna nitazungumza na hawa watu. Mtu amekupiga ngumi umeanguka chini, anakupa mkono.
Hakuna mazungumzo.
Wakati unataka kushika mkono unyanyuke, anakupiga ngumi nyingine ya uso, unarudi chini. Je, akikupa mkono mara ya tatu utampa?
Utatoa